Mahusiano yao na Mungu kwa sababu ya kutokutii sauti ya nani? Ya Mungu. Lakini Biblia inatuelekeza sauti ya Mungu ni neno ambalo tunapaswa kulijifunza. Ni sauti ambayo ni nzuri, ambayo inatuelekeza njia za Mungu. Ni sauti ambayo inatuongoza itupasavyo. Lakini punde usiposikiliza sauti yake, usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu, inaleta laana. Tunajifunza kwa watu wengi waliopita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamepokea laana kwa kutokusikia sauti ya Bwana Mungu. Haleluya. Ukisoma kwa habari ya Kaini na Abeli, Kaini anapokea laana kwa sababu hakuisikiliza sauti ya nani? Ya Mungu, ikaleta laana ya kumuua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Anania na Safira, wanapokea umauti, roho ya mauti kwa kutokusikia sauti ipasavyo ya Roho Mtakatifu. Hebu niombe mtu anayeweza kunisomea kama una Biblia Benson, nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14. Tutasoma mpaka 20. Tutasoma mstari kwa mstari.
20.
Na 8 mstari wa 14 mpaka 20. Utaishia hapo, zingine zitafuata mbele. Panasemaje?
Nasoma katika uwezo wa Bwana.
Ndio.
28:14 Kumbukumbu la Torati
28
mstari wa 14.
14.
Amen. Biblia inasema msipogeuka katika maneno.
Aya, anzia 15.
Kuanzia 15.
Anzia 15.
Amen. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana
Anasema lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake
nikuagizazo
nikuagizazo hivi leo,
hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizo zote na kukupata.
ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata.
Mstari wa 16, utalaaniwa mjini,
Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani.
utalaaniwa na mashambani. 17, litalaaniwa kapu lako na chombo chako
Litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
kukandia. 18, utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako
na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako.
19, utalaaniwa uingiapo,
Utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo.
utalaaniwa utokapo. 20, Bwana atakuletea laana
Bwana atakuletea laana na mashaka
na mashaka na kukemewa
na kukemewa
katika yote utakayotia mkono wako
katika yote utakayotia mkono wako na kuyafanya, hata uangamie
kuyafanya, hata uangamie kupotea kwa upesi,
na kupotea kwa upesi,
kwa ule uovu wa matendo yako
kwa ule uovu wa matendo yako
ulioniachia kwayo.
uliyoyaacha kwayo. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako kufanya maagizo haya yote nikuagizapo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapoziachilia laana na kukupata wewe, usipotaka kusikia sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Sikiliza, mtu wa Mungu amezungumza kwa habari ya laana. Hizi laana zinakuja baada ya kukengeuka, kuto kuitenda sauti ya nani? Kuto kutenda ama kuto kusikia sauti ya Bwana Mungu. Tusipotaka kusikia sauti ya Mungu, ndipo tunapokea hizi laana. Watu wengi wameangamia, hata huduma zao zinapotea ama kalama zinakufa kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu inapokuja mbele zako, inakuja kukufundisha, kukuelekeza nini upasavyo kufanya. Maana Biblia inazungumza katika Hosea 4:6, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Maana anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa yangu, nami nitakataa watu wako. Kwa kuwa umeisahau sheria yangu, nami nitakusahau, nitausahau uzao wako. Nitausahau, nitakusahau wewe usiwe kuhani kwangu, nitakukataa. Watu wengi wamepotea kwa sababu ya sheria, kutokufuata sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu tunapoambizana tukutane kwenye maombi, hii ni sauti ya Mungu inazungumza. Tunaposema tuhudhurie ibada, ni sauti ya Mungu inasema. Watu wengi wameacha njia ya Mungu, wamefuata sheria za wanadamu.
Amen.
Yaani mtu yuko tayari kusikiliza mzazi ama tuseme kufanya kazi yoyote, si kumsikiliza Mungu.
Amen.
Lakini punde mtu anapopata lile tatizo, hawezi kumuita yule mtu akamsaidia tena. Yaani kazi unaiona ni bora kuliko Mungu. Mungu anakuambia nenda hivi, mtu wa Mungu, unakataa. Kazi haifai. Maana vitu vyote vitafuta vina wakati wake unapita. Ndiyo, kumtumikia Mungu ni bora, kazi ni bora, lakini vyote hivi vinaenda kwa kufatana. Kazi ufanye, lakini upate muda wa kumtumikia Mungu. Umtumikie Mungu, lakini na kazi ufanye nini? Ufanye. Biblia inazungumza kwa habari za watu wanaokaidi neno la Mungu. Hao watu wataangamizwa. Kuto kuisikiliza sauti ya Mungu imeleta laana kwenye familia yako. Sikiliza, inawezekana unanisikiliza popote pale ulipo, unanitazama, unaniangalia, lakini nataka nikwambie kwa habari ya kutokusikiliza sauti ya Mungu kunaleta laana na uzao wako unalaaniwa kizazi hadi kizazi kwa sababu ya kutokusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 2. Hebu soma hadi wa 5 hapo. Usome usikilize.
Ufunuo Yohana
Sura ya 2 2 hadi 5.
sura ya 2 2 hadi 5. Biblia inasema, nayajua matendo yako.
Umesoma sura ngapi?
Sura ya 2. Ufunuo wa Yohana.
Nenda sura ya 3 mstari wa 2 hadi 5.
Uwe mwenye kukesha,
Anasema uwe mwenye kukesha,
ukayaimarishe mambo yaliyosalia,
ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa,
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako
maana sikuyaona matendo yako
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Mstari wa 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia,
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
yashike hayo na kutubu.
Walakini usipokesha,
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4. Lakini unayo majina machache
Anasema lakini unayo majina machache katika Sardi,
katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao
watu wasioyatia mavazi yao uchafu,
chafu, nao watakwenda pamoja nami
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 5.
Hatukiishia hapo, inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sikiliza, huku Hosea anazungumza watu wangu wameangamizwa kosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Lakini hapa tena tunaambiwa ninayajua matendo yako. Sasa matendo yako ni yapi? Ya kuto kumsikia sauti ya Bwana Mungu. Kuto kumsikiza Bwana Mungu kunaleta laana. Lakini ukimsikiliza sauti Bwana Mungu wako kunaleta baraka. Ni wapi ulipokosea? Ni maana anasema mstari wa 5 anasema kumbuka ulivyosikia na ulivyopokea ukatubu, si ndio?
Ndio.
Walakini usipotubu, kumbe kutubu kunaleta pia muunganiko kati yako na Mungu, kukupa siri ya ukamilifu wako wa imani.
Amen.
Kanisa la Mungu, sikiliza, tunastahili kusonga katika viwango vya kiroho. Tunastahili kuomba, kusema na Mungu. Maombi ndio silaha pekee. Kama kanisa likipoteza maombi, limekwisha. Tusipoomba, maana anasema vaeni silaha zote za vita. Kuvaa silaha za vita ni maombi. Maombi ndio silaha. Yesu anauliza Petro na Yohana, na Petro na Simoni anauliza hivi, alivyokuwa amepanda nao kuomba, anawauliza hamkuketi hata saa moja na mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata saa. Sasa kama huwezi ukapata saa moja kuomba, utasema wewe ni mkamilifu wa kiroho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mimi napendaga kuambia kwamba kila unachokitegemea kina mwisho, lakini neno la Mungu halina mwisho, ni jipya. Kila linapotamkwa linakuwa jipya. Hebu itii sauti ya Bwana Mungu ili usipokee baraka. Sikiliza, acha kuwa mkaidi wa neno la Mungu. Acha kutokutii neno la Mungu. Acha kutokutembea katika njia ya Bwana. Tembea katika njia ya Bwana ikupasavyo. Simama katika viwango vya kiroho ikupasavyo. Ili usipokee baraka ni lazima utembee na Mungu. Haleluya. Ninaomba tusimame.